Karibu mtazamaji wa Alfatah TV Online. Hapa tupo Kisiwani Pemba na huu ni mkoa wa Kusini Pemba mtazamaji. Na hapa tupo katika kituo kikuu cha polisi cha mkoa huu wa Kusini mtazamaji wa Alfatah TV Online. Mimi ni Rashid Salim Mohamed mtazamaji, nikiwa tena katika kisiwa cha Pemba na nikiwa hapa katika kituo cha polisi cha Chake Chake Kisiwani Pemba. Twende pamoja mtazamaji, tumsikilize mkuu wa polisi wa mkoa huu wa Kusini Pemba juu ya taarifa kuhusiana na tatizo sugu la madawa ya kulevya.
Polisi hapa Kusini Pemba tunamshikilia kijana mmoja anaitwa Harubu Abdallah Mbarawa, umri wake ni miaka 27, kwa tuhuma za kupatikana na madawa ya kulevya. Kijana huyu mkazi wa Uweleni, siku ya tarehe 30 mwezi wa 5 2020, baada ya kufanya upekuzi katika nyumba yake, nyumba anayoishi, tulipata jumla ya kete 89 za unga. Kete zilikuwa sehemu mbalimbali. Kuna baadhi tumekuta tu juu ya meza, lakini nyingine zilikuwa zimefichwa katika maeneo. Harubu katika kile chumba chake anaishi na mke wake Zulfa Bakari Ali. Kwa taarifa hiyo, Zulfa pia ni mshtakiwa katika shauri hili kwa sababu alikuwemo yeye na mshtakiwa namba 1 wanakaa katika chumba kimoja. Kwa mantiki hiyo, na yeye lazima atakuwa ni mshtakiwa. Kwa hiyo napenda kuwajulisha kwamba na yeye vile vile ni mshtakiwa katika kesi. Lakini kama haitoshi, hiyo nyumba ambayo kwayo unga umepatikana inamilikiwa na Bwana Ali Mohamed Omar maarufu Nyoka. Huyu ni mfanyakazi wa bandarini mkoani na ni mkoani hapa hapa Kusini Pemba. Kwa mnasaba huo, yeye pia huyu tunamtafuta kwa mahojiano. Kuna wale ambayo baro, wale drug barons, wale hatuwezi tukawapata kuwakamata na dawa za kulevya kirahisi, kwa sababu hawawi na zile dawa, hawatembei nazo, under any circumstance ni tabu kuwapata. Kwa sheria yetu sasa ikaja huku chini kudhibiti, kusuppress huku chini. Kwa hiyo muuzaji unampata kwa sababu si lazima auze. Unaona? Kwa hiyo muuzaji ni kosa, mtumiaji kutumia ni kosa la jinai. Kupatikana, mfano mtu tumempekua ndani ya nyumba, hatukupata vitu vya, hatukupata dawa, lakini tumevikuta vitu vya madawa. Kwa mfano tumemkuta na zile karatasi za kuvutia, wanaita mabati yale, tumemkuta na vitu kama vile, yenyewe ni kosa. Ni kupatikana na nani, na utensils ambazo zinatumika kwa njia moja au nyingine na madawa ya kulevya, yenyewe pia ni kosa. Kwa hiyo utakuta sheria imeenda kushika kule chini, imeenda kushika kule chini ili huyo baro awe hana platform ya kuuza hizo dawa. Sasa kama kuuza kosa, kupatikana kosa, nyumba zilizopatikana dawa pia mwenye nyumba ni mkosa, mtu alokuwepo kwenye hiyo nyumba na yeye ni mkosa. Kwa hiyo utaona sheria iko very technical kwamba inakwenda kusuppress kule chini ili yule baro basi tunampata kwa tabu asije, kwamba hana platform, sasa atakuja kufanya nini? Wauzaji hakuna, sababu sheria ni ngumu, watumiaji hakuna, sheria ni ngumu. Na kwa staili hiyo tunaweza madawa yanaweza kaondoka. Kama tutatumia hii sheria vizuri, basi tunaweza tukaondokana na madawa au kuyapunguza kwa kiasi kikubwa. Hivi sasa ofisi yangu ina majina ya washtakiwa sugu wanaojihusisha na madawa ya kulevya, jumla yao ni 14. Katika watu wa 14, watu 9 totally wanajihusisha na madawa ya kulevya kwa maana ya dawa za kulevya, heroin, cocaine na nini. Lakini watu 4 wao ni vitu vingine kama bangi pamoja na pombe za kienyeji. Watu wote hawa wana kuanzia kesi 1 mpaka 6 mahakamani. Yaani hivi sasa mahakama zetu hapa Chake, hawa watu wana kesi kuanzia 2 hadi 6, wengine wana 3, wengine wana 4, wengi wana 4 4, wako 5, wako hadi kesi 6 mahakamani, lakini hivi sasa wako nje kwa dhamana.
Sasa ofisi yangu tulikuwa tunafikiri namna gani tutajaribu kuwadhibiti hawa watu na kwa kutumia sheria na kanuni. Kwa hiyo hawa watu sasa tutawapeleka mahakamani na ni kwa mujibu wa sheria pia, kwa kutumia chamber summons, hati ya dharura ile pamoja na hati ya kiapo, tutawapeleka mahakamani kwenda kuiziomba mahakama yetu iwajazishe bondi ya hawa watu kuwa na tabia njema katika kipindi ambacho tutakubaliana na mahakama. Kubaliana na mahakama wakisema mfano mwaka mmoja au miezi 6 au miaka 2 katika kipindi kile, na mahakama nayo sasa itatusaidia katika kuwatazama. Yaani hayo tutakayokubaliana katika hiyo bond, wakikiuka basi wanaweza wakapata adhabu vile vile kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiria namna gani watu hawa tunaweza tukawa tunawadhibiti, lakini kuwadhibiti kisheria, kikanuni. Tukaona basi, kwa hiyo watu hawa jumla watu 14, anytime soon tutawapeleka mahakamani kwenda kuiomba mahakama iwajazishe bondi ya kuwa na tabia njema.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, hizi ni jitihada za jeshi la polisi mtazamaji, kuweza kuhakikisha sasa wanaendelea kudhibiti au kumaliza kabisa janga hili la madawa ya kulevya. Mtazamaji, umeweza kumsikia kamanda akizungumzia juhudi na jitihada na nia hasa na uthubutu ambao sasa jeshi la polisi wameamua sasa kuhakikisha mkoa unabakia salama bila madawa ya kulevya. Mtazamaji, na mimi sina la ziada kutoka hapa katika kituo cha polisi cha Chake Chake Kisiwani Pemba. Mimi ni Rashid Sal Mohamed wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.